Nilimwambia mimi niko natoka juu alileta mwanamke mwingine kwa nyumba. Nikamwambia mimi siwezi kaa hapa kwa nyumba na mwanamke mwenzangu. Monday kitu saa 5 ndio nikamwambia baba nakuja kutembelea shosho. Kufika kwa barabara nikasikia pikipiki inapita. Mimi nikasonga kando ili niipatie nafasi ipite, lakini haikupita, ilikuja ikasimama mbele yangu. Huyo kijana akashuka chini, akaanza kunichapa makofi, akanichapa sweep, nikaanguka chini. Nilijaribu kupiga nduru lakini watu hawakukua. Ndo akanichukua akanibeba akaniweka kwa pikipiki, akanipeleka kwake kwa nyumba, ndo akafunga mlango na kafuli, akachukua slasher akaanza kunichapa. Akitoka ananifungia ndani na kafuli, hata kwenda choo ni shida. Hata kama unataka kwenda kukaa na majirani pia ni shida. Hakunipeleka hospitali. Nilikaa kwa nyumba karibu wiki moja, ndio sasa akanipeleka kwa dadake Kapenguria. Dadake kuona hivyo akasema, akamwambia ati mimi siwezi kaa na huyu msichana hapa, msichana wenyewe hapa anaweza kufia hapa. Ilikuwa on Wednesday jioni ndio nikarudi kwa nyumba nikamwambia mimi niko bado na maumivu, niachilie niende nyumbani. Ndio hapo kwa hiyo process akaniambia ati si uache basi niite daktari akutibie kwa nyumba. Nikamwambia hapana. Nikamwambia mimi niko naumia, shingo inaniuma, mkono inaniuma, niachilie tu niende nyumbani. Ndio sasa kwa hiyo harakati akabadilisha nguo, akanipatia nguo nikavaa.
Na wamekuwa na hiyo uhusiano kuanzia last year mwezi wa 8. But hali ilikuwa tu ya kuchapana, kufungiana kwa nyumba, kuchapana, kufungiana kwa nyumba. Haja kwako tuna ile freedom ya kujiexpose, kutembea. Hata mtoni kuna wakati niliwaona wakitoka mtoni saa 3 usiku. Sasa wakati nilisikia hiyo habari, kwenda kuharakati kwenda kumchukua, nikapata amemchukua ameenda kumficha sehemu inayoitwa Kapenguria. Ameenda kwa dada yake na akaniambia tu Jentini mgonjwa kidogo but atapona. Hiyo Wednesday jioni baadaye ndio tukafanya nini? Akamweka kwa pikipiki, vile anasema alimkazanisha, sitaki matibabu ya hapa, nataka kwenda kwetu. Ndiposa akamruhusu akakuja, akamweka hata kwa boda boda, akamleta hapa. Tulimpata tu tukiwa kwa shamba, tukasikia kuna pikipiki inaoni, ati nimeleta mgonjwa wenu. Hivyo tu. Sasa tumekuwa tuna shida ya pesa, sasa imekuwa tu ni kumchomelea na kumpa matibabu yenye ile local, tujapeleka hospitali.
Huyu ni mjukuu wangu. Hii kupikwa ni mara ya pili. Alipikwa mara ya kwanza, kijana mwenyewe ndiye alituita, amempika. Mama yake akaenda akamweka kwa pikipiki akamleta hapa. Saa hiyo hiyo tu tukambadilisha nguo akapeleka General. Huyu mjomba yake ndiye alishughulika akamtibu akapona. Tangu atoka hapa mwezi wa 8 kama amepona, ndiye amerudi hapa tena kama amepikwa hivi. Sikuwa nimemuona hata kukutana kwa njia. Basi ameendelea hivyo kupikwa hii, nikasikia tukatuma huko mdada yake vile mama yake amesema hivyo. Naomba haki itendeke. Na imefika wakati huu kwa sababu tena uchumi imekuwa ngumu, pesa kutembea inakosekana.
Kulingana na maongezi yao ni kama polisi wa Lurambi wanamjua huyu na ni kama kwa njia nyingine wanajuana. Siwezi jua kwa kiwango kigani, lakini kulingana na jinsi niliona ni kuna kitu ambayo haieleweki. Wito wetu kama familia kwa serikali ni kwamba hatuwezi tamani ama hatuwezi ona vizuri mtoto kama huyu akifanywa hivi, na wale ambao wako pia ambao hata wajafikia mahali pa kuonekana wanapitia hali kama hii. Tungependa serikali iwapo jambo kama hilo linaweza wafikia, wafanye kwa undani kabisa, wafanye investigation ili mambo kama hayo yafanye nini, yaepukwe katika jamii, kwa sababu hauwezi jua ni wangapi wanapitia hiyo hali manyumbani ambapo sisi hatuwezi jua.